Watumishi wa umma ni watumishi ambao una maeneo makubwa mbalimbali. Kuna watumishi wa umma ambao wanafanya kazi kwenye serikali kuu. Kuna watumishi wa umma wanafanya kazi kwenye serikali za mitaa. Kuna watumishi wa umma ambao wanafanya kazi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Maadili ya utumishi wa umma tunaweza kusema kwanza yanaongozwa na kanuni za maadili ya utendaji kazi katika utumishi wa umma. Kwanza tunajielekeza kwenye kutoa huduma bora, kwamba huduma bora ni huduma ambazo zina viwango vinavyokubalika, lakini pia lazima uwe na utii kwa serikali yako, lakini pia kufanya kazi kwa bidii, kwamba hata ukitakiwa ukipewa kazi fulani uhakikishe kwamba unaimaliza kwa wakati na ikibidi unavuka malengo ambayo umepewa. Lakini pia lingine ni kwamba kuhakikisha kwamba unatoa huduma bila upendeleo. Mimi nadhani sisi kama watumishi wa umma wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa viwango vinavyokubalika na kwa wakati. Na katika kuhakikisha hilo linafanyika, kuna mifumo mbalimbali ambayo tumeijenga. Kuna kitu ambacho tumeweka tunaita front desk au dawati la mapokezi ambako unapofika inabidi upokelewe. Lakini jingine pia tuna mfumo wa kushughulikia malalamiko, ambao mfumo huu umewekwa kwa lengo kwamba kama mtu anapoona hakutendewa vizuri na taasisi fulani, atawasilisha malalamiko yake ambayo atapitia kwenye vitengo vya habari vya wizara au tunaita Government Communication Unit, ambavyo ndio vinakusanya hayo malalamiko na kuyapeleka kwenye idara zinazohusika ili ziweze kutoa majibu kwa wateja wetu. Lakini sasa hivi kama umemsikia hata katibu mkuu kiongozi ameendelea kusisitiza kwamba watumishi wa umma tuvae beji kwenye nguo tunazovaa ambazo zina jina letu, ili mteja anapokuja sasa anaweza kanitambua kwamba mimi ni Kiliba. Kwa hiyo hata anapoondoka pale anaweza kwenda karipoti kwa mkubwa wangu anayenisimamia kwamba nimekwenda kwenye ofisi ya Kiliba, lakini huduma niliyoipata kwa kweli sijaridhika nayo kwa sababu amenifanyia 1 2 3. Kwa hiyo inaweza kuwa ni rahisi hata mkuu wa taasisi ile kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo ni mifumo mbalimbali ambayo tunaiweka, lakini lengo ni kwamba mwisho wa siku uwe ni utamaduni wa kila mtumishi wa umma kwamba mtu anapofika kwenye ofisi yako umpokee vizuri.